Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Kiongozi mkuu wa vuguvugu la MRC aliyoshikwa mapema hii leo katika msako mkali ambao ulihusisha ufuatilianaji wa risasi na watu wawili kuuawa amefunguliwa mashtaka 7 katika mahakama ya Mombasa. Miongoni mwa mashtaka hayo dhidi ya Omar Mwamnuadzi na mke wake ni kumiliki mabomu ya petroli, bunduki ya AK47, risasi kadhaa na silaha nyinginezo butu, bila kusahau ala za ushirikina na uchochezi kwa kumiliki stakabadhi za MRC. Mwamnuadzi atazuiliwa kizuizini hadi tarehe 23 ya mwezi huu ndipo ajue iwapo ataachiliwa huru kwa dhamana au la. Huku hayo yakijiri, idara ya usalama imefanya mkutano na wabunge kutoka eneo la Pwani pamoja na viongozi wengine ili kubaini mikakati ya kudumisha amani hususan katika ukanda wa Pwani. John Juma anatuarifu zaidi kutoka jiji la Mombasa.
Ndiyo hali kwa sasa ya mwenyekiti wa vuguvugu la MRC Omar Mwamnuadzi akiwa amejawa majeraha usoni na mwilini kote. Majeraha aliyopata kufuatia msako mkali uliofanywa nyumbani kwake na polisi wa GSU, Flying Squad na wale wa kawaida.
There was an exchange of fire, and eventually we managed to subdue him.
Polisi wanasema walinasa mabomu matatu ya petroli, bunduki moja aina AK47, risasi 15, panga na mishale kadhaa, vitu vya ushirikina pamoja na stakabadhi zinazoeleza sera na matakwa ya MRC. Jumla ya watu 38 walinaswa kwenye msako huo, wakiwemo wanawake watatu, mmoja akiwa ni mkewe Omar.
We will not fear them. We have the muscle to make sure that we do what we are supposed to do and what we are trained to do. The issue of security is not something that one can just wake up and start saying that ABCD. No, we will not allow that.
Msimamo wa serikali ni kwamba kwa vyovyote vile sharti amani na usalama udumishwe pwani, na ujumbe unaojitokeza kwa vuguvugu la MRC ni kwamba mkono usioweza kuukata ubusu. Punde baada ya kukamatwa kwa washukiwa hao wa MRC, taharuki ilitanda kijijini Kombani, Kwale, na naibu chifu wa eneo hilo akauawa kwa kukatwa panga na vijana wanaoshukiwa wanalipiza kisasi.
The youths have gone to as far as murdering assistant chief of Kombani, of which it is really a heinous act. I don't know how chief is related to this particular issue.
Washukiwa walisindikizwa katika mahakama ya Mombasa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa GSU na vitengo vingine vya usalama. Omar ambaye ni kiongozi wa tatu wa MRC kukamatwa alipelekwa hospitalini kwanza kupata matibabu kisha akarejeshwa mahakamani. Mwamnuadzi na mke wake walifunguliwa mashtaka 7, miongoni mwao kumiliki mabomu matatu ya petroli, bunduki na risasi bila idhini, kuwa katika ushirika wa watu waliojihami bila idhini, kumiliki stakabadhi zinazosema pwani si Kenya, ambayo polisi wanasema ni ya kuchochea ghasia, na pia kumiliki ala za ushirikina. Atafikishwa mahakamani tarehe 23 kujua ikiwa ataachiliwa huru kwa dhamana au la. Wengine 37 walifunguliwa shtaka la kumiliki silaha. Hayo yanajiri wakati waziri wa usalama wa ndani Katoo Ole Metito na kamishna mkuu wa polisi Mathew Iteere wakifanya mkutano na baadhi ya viongozi wa pwani kuweka mikakati ya kuimarisha usalama na amani katika maeneo ya pwani.
To ensure that we have peace in the region. That is the most immediate, whereby you can vote in peace, you can do your exam in peace.
It will render MRC powerless and therefore disabled to carry on with its activities. Once all these things are addressed and improved, then there should be no worry about MRC at all.
John Juma, KTN, Mombasa.